Mtazamaji wa Ovit TV, leo tunamwangazia gwiji wa vichekesho alimaarufu kama Mr Bean. Mimi ni Lucas. Mr Bean ambaye jina lake halisi ni Rowan Sebastian Atkinson ni mwigizaji mashuhuri Mwingereza ambaye amepata umaarufu mkubwa duniani kutokana na kuigiza filamu za comedy. Huyu kidume alizaliwa Januari 6 mwaka 1955 na kushiriki kwenye filamu mbalimbali ikiwemo za ucheshi za Mr Bean na Blackadder. Atkinson amekuwa tajiri mkubwa miongoni mwa waigizaji wa comedy na kuwa na pato kubwa linalokadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 130. Umahiri wa filamu zake za comedy ndizo zilizofanya ziendelee kupendwa hadi sasa na hivyo kumuingizia pesa. E bwana e. Siku moja kwenye safari yake ya mapumziko kwenda nchini Kenya mwaka 2001, rubani wa ndege yake binafsi alizimia wakiwa angani, na hapo akalazimika kuongoza ndege hiyo yeye mwenyewe kwa muda wa dakika kadhaa, na baadaye rubani huyo alizinduka na kuendelea na safari. Hii si kama ilikuwa sehemu ya vipande vya filamu zake za vichekesho, bali ilikuwa ni tukio halisi lililomtokea wakiwa katika safari. Hapa anazungumziwa Mr Bean, mchekeshaji maarufu mashuhuri duniani kwa filamu za comedy. Atkinson alimaarufu kama Mr Bean amepata sifa ya kuwa mwigizaji maarufu zaidi Uingereza kutokana na kuigiza comedy. Alianza kuigiza kwenye radio kabla ya kuhamia kwenye televisheni na kisha kuanza kutengeneza mfululizo wa filamu zake almaarufu kama Mr Bean. Filamu hizi ziliendelea kuenea kote duniani na kupendwa na watu wengi zaidi. Hatimaye zilimfanikisha kutengeneza filamu kadhaa, na moja kati ya filamu iliyovuma zaidi nchini Uingereza na kote duniani ni filamu yake ya Johnny English. Hii ilimfanya kuwa maarufu zaidi na hivyo kuongeza kipato chake cha pesa, ambapo hadi kufikia sasa Atkinson au Mr Bean anakadiriwa kuwa moja ya waigizaji wa comedy matajiri zaidi duniani. Mr Bean ameingiza pesa nyingi kutokana na kuigiza kwake kuanzia kwenye redio, televisheni hadi kwenye filamu. Alivuna pound milioni 11 kama ada ya ushiriki kwenye mfululizo wa filamu za Mr Bean, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 33. Na kwa wale ngozi nyeusi wa Kitanzania kama mimi, tukaamua kuingia kwenye kalkuleta kuona uhalisi wa pesa hizi ni nyingi kiasi gani, na ndipo tutagundua ya kwamba unaweza kutumia milioni 18 kila siku kwa muda wa miaka 50. Na hiyo ni katika filamu moja tu. E bwana, huyu kidume anapiga hela sio mchezo. Amewekeza pia kwenye kampuni ya upangaji wa vipindi vya televisheni na hivyo kumwongezea zaidi utajiri wake na kumfanya afikie kadirio hilo la kuwa na kipato cha zaidi ya dola milioni 130. Umahiri wake kwenye kuigiza unaendelea kumuingizia kipato hadi sasa kutokana na kupata dili mbalimbali za matangazo, licha ya kwamba mfululizo wa filamu zake za Mr Bean umeripotiwa kufikia kikomo mwaka 2012. Kutokana na kuwa na pesa za maana, Mr Bean hataki kujibanabana sana kimatumizi, na hivyo amekuwa akiishi maisha yake ya kipekee kabisa, maisha ya starehe nyingi ili kufurahia matunda yanayotokana na sanaa yake ya uigizaji kwa njia ya vichekesho. Anamiliki majumba ya kifahari sehemu mbalimbali ikiwemo Chelsea, London na Oxford nchini Uingereza. Ukiweka kando majumba yake ambayo ameyajenga kwa hadhi kubwa, Mr Bean anamiliki pia magari mengi ya kifahari na yenye thamani kubwa. Kwenye orodha ya magari hayo kuna gari aina ya McLaren F1 yenye uwezo wa kukimbia kwa zaidi ya kilomita 350 kwa saa. Hujawahi kuona gari ya namna hii, tumezoea mpaka 180 kwa hapa Bongo. Mr Bean ni kichaa wa magari na mara kadhaa alipata ajali, lakini hakuwa amepata majeraha makubwa na kamwe hakukoma kuendelea kukimbiza magari. Ni mtundu kweli barabarani. Mwigizaji huyo pia anamiliki ndege yake binafsi aina ya Cessna 202. Pesa zake pia amekuwa akizitumia katika huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kujitolea kuchangia miradi ya UNICEF, Conic Relief, CAFOD na Save the Children. Maisha ya Mr Bean yamekuwa safi kabisa na hana shida. Alizaliwa na wazazi wa Uingereza akiwa mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wanne. Ni mwigizaji ambaye elimu imelala kichwani kutokana na kuwa na shahada ya pili ya masuala ya umeme aliyosomea kwenye chuo kikuu cha Oxford. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita Masters of Electrical Engineering katika chuo kikuu cha Oxford huko Uingereza. Kwenye maisha ya ndoa alianza kujihusisha kimahusiano na mrembo mwenye asili ya India, Sunetra Satri, mwishoni mwa miaka ya 80, na mwaka 1990 alifunga naye pingu za maisha. Wanandoa hao wanatajwa kuwa kwenye mapenzi mazito na mpaka hivi sasa wamefanikiwa kuvuna watoto wawili pekee. Huyu ndiye Mr Bean, gwiji wa vichekesho, mtaalamu wa kukufanya ucheke. Kwa kadri anavyoendelea kufanya ndivyo ambavyo anaendelea kuvuna zaidi, na hivi sasa filamu zake zinajizungusha bila yeye mwenyewe kuzipromote kwa sababu tayari amekwisha kuwa maarufu. Inakadiriwa kuwa Mr Bean ana tatizo la kigugumizi na huenda ndiyo sababu inayomfanya kufanya vichekesho pasipo kuongea. Lakini hata hivyo alikuwa akifanya vichekesho kwa njia ya redio. Alikuwa akifanyaje? Wataalamu wanaelewa bwana. Huyu ndiye Mr Bean.